E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, tunaposema milango ya Zanzibar Door huwa tunamaanisha kitu hiki hapa ambacho kwa sasa hivi tumeshapita hatua zote zile, hatua za kwanza kuanza kuiseti hii frame yetu pamoja na hii bati yetu tumeshamaliza, lakini pia tukaipiga puti. Umeona bwana, eh? Baada ya kuipiga puti tukapiga plema. Umeona, baada ya plema tumekuja kupulizia rangi yetu hii. Kwa hiyo hapa tumeshafanya treated zote za kuzuia kutu na kutu haiwezi kuingia kwenye mlango huu. Kwa hiyo wale wadau ambao wananiuliza hii milango ya chuma inashika kutu, jibu ni kwamba haishiki kutu, kwa sababu tunafanya treatment kubwa sana kuhakikisha kutu haishiki kwenye hii milango. Na hii milango ubora wake ni kwamba kwanza ina bana bajeti za ujenzi, kwa sababu ukiweka mlango huu hauna sababu tena ya kuweka mlango wa grill, lakini pia hauna sababu ya kuweka mlango ambao wenyewe unakaa wenyewe kama wenyewe. Kwa hiyo huu hapa ni single ambao unaweza ukaweka kwenye mlango wa nyuma, kwa maana mlango wa uani, na huu ni double ambao unakaa kwenye mlango wa mbele. Ukitizama ua lake ni kama Zanzibar door. Huu kwenye huu double door unaona hivi vitobo ni kwa sababu kuna hendo kubwa inafungwa ambayo bado haijafungwa. Kuna hendo ambayo itakuja itafungwa kwa ajili ya show na nini and stuff like that. Lakini kimsingi ni kwamba milango yetu imeshakuwa tayari. Unaona bwana, na hii inaenda kwenye zile apartment za Kibozoni tulipochimba shimo la choo kwenye ule upande wa pili ambao tumeshafanya installation ya grill. Kwa sasa hivi tunaenda kufanya installation ya milango. Kwa hii milango inaenda pale, lakini huku kuna progress nyingine zinaendelea. Huu ni mlango wa Tabata Segerea kwenye zile apartment ile ya chumba kimoja ni huu hapa ambao na yenyewe nao soon tutaenda kuifanyia installation. Grill yake imeshaenda, lakini kuna kazi mbalimbali za watu mbalimbali ambao wote project zote ni watu ambao nyumba zao zimeshakuwa tayari. Umeona bwana? Umeona bwana, hii ndo karakana yetu ya kuweza kufanya. Umeona na dirisha zetu. Tukisema bei za dirisha za kwao na za kwetu zinakuwa tofauti, ni kwa sababu dirisha zetu tunapiga puti kwenye joint. Sasa mafundi wengine ama kampuni nyingine za utengenezaji wa magrill kama tunavyofanya sisi huwa wanapiga tu lead oxide, hawapaki puti. Sasa faida ya puti ni kwamba inaondoa yale makunyanzi yale. Kuna vile vitu ambavyo ukichomea vinabaki kama hivi. Kwa hiyo baadaye ukija kupiga msasa na hii puti, baba, dirisha linakuwa smooth kabisa, zile joint. Yani huwezi kuamini kama dirisha litakuwa limechomelewa. Dirisha linakuwa kama limeungwa. Unaona? Kwa hiyo tupo kisasa, tunafanya kazi kwa ubora wa hali ya juu, tunapatikana Mbezi kwa Msuguri. Jambo lolote linalohusu welding, yani mfumo wa kuchomea, tuletee sisi. Lakini pia tunafanya na aluminium, tunafanya milango ya mbao, tunafanya ujenzi kwa ujumla. Kwa hiyo ukija hapa shida zako zimeisha. Milango ile pale ya Zanzibar Door ipo na yapo kwa maua mbalimbali, unaweza ukachagua pia. Huku tuna mabati mbalimbali ambayo unaweza ukachagua ukafanya choice ya bati lako. Nadhani unaona mabati yapo ya design hili huwa zuri sana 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 sana. Unaona bwana? Unaona bwana, eh? Kwa mpango ndo huu hapo. Mimi naitwa Mr House Decoration. Karibu ofisini kwetu Mbezi kwa Msuguri, ujipatie milango ya grill, madirisha ya grill, madirisha ya aluminium, milango ya aluminium na milango ya mbao. Mwisho wa video hii, mdau wangu, don't forget to subscribe.